Yes man, mambo vipi? This is your presenter ADK Blessing and this is Blessed Media TV show. Welcome back to Weka Wazi Show. Na on Weka Wazi Show leo tuko na Nabal. Nabal, niaje?
Yes. Poa sana.
Uko fiti?
Venye unaona?
Sasa tulisema hiyo jina Don Meluna umeikataa kabisa.
No, sijaikataa. That is still me. That was at a different time. But Nabali is just my name. You see ati ni artist name or anything, it's just my name.
Hiyo ni jina yako kwa ID. Hey, ngori sana. Okay, Nabal, kitu imenileta hapa.
Na, ba, Yeah, there's an I.
Nabal. Okay. Nabal, tukiangalia the first thing, let me say saizi tukikuja kwa sasa mtu achukue simu yake akuje kwa Facebook yako, there's things that are going on.
What?
Si ndio?
What are you talking about?
Okay, Nabal, let's talk from experience.
Okay.
Si ndio? Okay, I'm searching something here. Then I will want you to explain. To explain for my
Unatafuta wapi kwanza?
Tulia kwanza.
Oh, sawa na.
Okay. Okay guys, okay. Most people wanajua Nabal and most of people they know this girl. Okay, there's this girl here. Okay, huyo dem. Nadhani umeona huyo dem. Nabal, do you know this girl?
Yeah. I know her.
What is going on?
What do you mean what's going on? Mbona unauliza what is going on?
Okay, because people are very disappointed.
In what?
Okay, kuna huyu dem, si ndio? First of all, tukikuja huyu dem picha za chini Facebook, she was dating another guy who is your best friend. Every show penye mnaenda ama every mle mise mkikuwa town hivyo, mko na yeye, mnakula nyama choma na yeye.
Tuko na yeye, tunakula nyama na yeye.
So people are just like, wow.
Kama nangojea break up na demu yake nirukie. Hivyo ndo nafikiria.
Okay, tukienda kwa some comment kwa Facebook, people are saying that you are the one who convinced Geoffrey kuachana na Nekesa, then you take up the Okay. Tell us something small as we continue.
Unajua before mwanze kuongea mnafaa mjiulize, have you seen Tiny himself talking about it anyway?
No, unajua, let me tell you something.
Umesikia kitu kama mahali.
If something is hurting someone, si lazima aseme naumia pahali.
No, unaona, I don't think hata hiyo ni non issue. It's an issue. Mahusiano yangu na Geoffrey ama Tiny ni non issue about this. Saying that they dated, story ikaisha, then I came to the picture. And hata wewe najua once in a while umekutana na dem mwenye the only reason why you're not dating and because ana date best yako. I mean, there's nothing wrong with that, but then at the same time you have only seen photos.
Not really.
What else have you seen?
Okay. The last time, like let me say some weeks back, mlikuwa hoteli. Na alikuwa amevalia hoodie yako. Nguo yako.
I know, yeah.
So you, now let me say this. Hii ingekuwa nguo umeprint Nabal tungesema ni brand, unauza brand.
Unauza brand, yeah.
But that was, let me say hiyo nguo ilikuwa plain. Let me say hivi upate na mtu amevalia hii hoodie ya Blessed Media, utajua huyu Anauza brand.
anauza brand.
Hiyo nguo ndio nilikuwa nafanana hapa. I don't think I have that picture in my phone.
Yeah, so mimi ni mtu wa manguo ziko na rangi mingi mingi, you can see around kuna
Ilikuwa hii nguo. My guys. Nabal, ilikuwa hii nguo.
Yeah, I see it.
Hey.
Yeah, I know, I was there.
Okay. So you can't tell us that tumeona tu mapicha peke yake, but This picture tells more.
Na hizi ni picha ama ni nini? You are the one who chooses the message that you get from the picture.
Hii picha ilikuwa ya usiku.
So? Do I control the sun and the moon?
It means mlitoka dinner mkaenda pahali pengine.
No, I would like to make it categorical that I do love Nekesa to the deepest ends of my heart. But then again, the things you see are what you see. You interpret what you see based on what you want. So, yes.
Okay, so people they expect more that
I haven't said that, have I? It's you saying it.
We have, because you have said that you love Nekesa.
Yes. I don't just. Yeah, the feeling is quite deep.
How long have you take mkidate na Nekesa before? Unajua people they date like more than one.
Oh, Umeanza kuintroduce vocabulary hapo na how long?
How long have you been dating before upost picha? Because Ukipata mtu, by the way, apost dem yake, inakuanga ame take long sana.
Yeah.
How long?
But Hivi ndo nitakwambia before nianze kuambia no further comment kwamba it takes time for a man to decide to reveal certain things.
Umedate for how long?
Sawa? It depends, kila mtu ana time yenyewe inamtake. I'm not a social media guy. Have you seen me posting anyone else? No, si ndio?
Nilikuwa naona TikTok, eh? Facebook ulikuwa na post, by the way.
Other people. Have you seen me posting other women?
Not really.
Not really, si ndio? So in the end of the day, I think people should just wait to see what happens, because pia wakati mwingine nimegundua if you overshare information kwa social media, we watu wanatupa mawe. Have you seen watu wenye watu wanatupa mawe huko na huko? So I guess watu wangojee tu waone whether it's true, whether it's not, because
Na aka feeling kakupenda Nekesa kalianza lini?
Siku yenye kalianza.
Sasa ulikuwa unapenda Nekesa akiwa na date Geoffrey?
I'm not confirming or denying that.
Hey, ya majamaa tujini mabeshte.
I'm not confirming or denying that. It's possible, but then
Hey, sasa NABALI bwana.
Na wacha nikuulize, be sincere. Kwa mabeshte zako wote, hakuna mwenye mwanako tu dem mwenye uko like, we kama alikuwa na date jamaa. Hakuna tu kabisa.
Once mtu amedate, once beshte yangu amedate dem, huyo dem namchukua kama atabaki kuwa tu shemeji.
Mabeshte zako
Ah, wakiachana atabaki atakuja basi sister code.
Is that so?
Eh. How can I date? Wewe pia ulifikiriaje sasa? Eh?
No, if someone can inherit the wife's brother, and then I don't think kuna anything far-fetched about.
So you are inheriting.
I didn't say I'm doing that. I'm just giving an example. Kama if someone can inherit the brother's wife, I don't think there's anything far-fetched about a friend dating a friend's ex. I mean, for all I care, we are still active friends, me and him.
Okay, tukiangalia the last, okay, most of people, they believe in love that mtu kama una date dem, kwa birthday yako unampelekea kitu nini nini. Birthday bwana tu kuona kitu bwana. Ama Mungu ameanza kudate na birthday ya next imekuwa last month tarehe 22.
No, vile nimekwambia Asikuwa pia, si ndio?
Hata huko pia pale.
But then you can only guess how many reasons may have led to me not appearing.
Okay, just explain to the camera.
What?
Mbona huko attend birthday ya next?
No, unajua wewe unaweza kuwa umedate mademu mwenye after one week wanakwambianga, "Babe, niko na birthday," so that you finance the birthday, sawa? She's not that kind of a person. Sawa? And then another thing is kila mtu ako na privacy yake na anataka ku maintain. Unaget? Kila mtu ako na privacy yake na anafaa maintain na choices ziko na consequences. And then again, at the same time, I've told you one thing kwamba I love that lady to certain depths I can't explain.
Okay. Let me say
But appearing to birthday doesn't prove anything, does it?
By the way, the birthday is the most day yenye nafaa ujipeleke. Unasherehekea kuzaliwa kwa bibi yako.
Ni sawa, najua natafuta njia zote za confirm your story, lakini as I told you, I'm about to go to the no comment mode.
Okay, na what about, okay, next time ni msanii, wewe pia ni msanii. Have you ever planned like mkae chini like muanze kupiga kazi pamoja?
Yeah. NEKESA is someone with one of those voices, one of those unique voices. Alafu kuna hii ability ya kuimba na Kibukusu in a way that makes it sound different.
Okay. And do you think you dating Nekesa will build the brand or itaangusha the brand?
And let me ask you something. What has me dating or not dating Nekesa? Because I haven't even confirmed.
Because let me say this.
Listen,
Let me say this. If you are dating someone, let me say if let me just assume we are dating, wewe ni msanii, mimi ni msanii, si ndio? You know, working alone inakuanga somehow very inakuanga ngumu, but ukipata mwenzako pia ni anafanya what you are doing, It can build or it can destroy.
Inakuwa poa.
Yeah.
So
So like when let me say you love Nekesa and people wameona. So do you think this relationship will build the brand?
It is already building the brand. So it's already building the brand.
Whatever the nature of the relationship is, it's already building the brand. There's some sort of symbiosis. At this point, I think lazima nikwambie symbiosis inamaanisha nini. Symbiosis ni mutual benefit. Sawa, happening. You've seen what is happening on social media. You post a photo somewhere, you tag Nekesa, numbers are up. The other way around, she does it, numbers are up. People are curious and nile the combination of people's real lives, the experiences, emotions and art ndio ina cause kunakuwa, that is exactly why umekuja hapa na udaku zako.
Na okay. Let me say you are dating someone, unakaa mkae naye. Geoffrey amewahi wapata mki let me say,
Now, why are you a date, I mean, marriage counselor? Why are you talking about dating this whole time?
Let me say, okay. Geoffrey amewahi, let me say if next time ndo huwa anapost hata juzi amepost mkiwa kwa hoteli. How is the reaction ya best yako? Ako tu sawa ama?
Venye nimekwambia, while it may look abnormal to you, some people huku nje, they are very mature people. They are contented with whoever they are with at this point. And sometimes, or rather whatever happens to people after they leave them, they don't follow it up that much. Sijaona kama amekuwa na issue vile because nimeongea naye juzi.
Yeah, tukiachana na hiyo story. Nadhani umeweza kuangalia a certain video ikitrend na ikiongelea wasanii wa Bungoma. They say that basically nadhani walikuwa wanaongelea maboys.
Nani alikuwa anaongea?
Ukiangalia video ambayo Mwenge alikuwa anaongea akisema kwa gari, akisema wasanii wa Bungoma sijui mmesota, mnajiweka kwa maisha yenye si yenu. Like you don't be the real you. Yeah.
So
Wewe kama msanii kuna maoni gani kwa hiyo story?
Kila mtu ako na mdomo yake, kila mtu ako na right ya kuongea, but then I will suggest that while everybody is talking, they should at least be specific with whoever they're targeting. So if you have enough balls to talk, then have enough balls to say whom you're talking to. Kwa sababu I feel like it's unfair generalizing everyone and making certain weird claims kwa sababu umekasirikia mtu. But also appreciate that kila mtu ako na right ya kuongea cha anataka kuongea.
Okay, then there's a pia there, by the way, hii wiki nayo mademu wamechemuka. Hii wiki mademu wenu wamechemuka, mademu wa industry ya Bungoma. There's a girl akasema wasanii wa Bungoma, like you are fighting for the one girl. Kila mtu sijui, let me say wasanii wa Bungoma, if you want to do a project with the girl, sijui lazima mnamtaka.
What?
Mnataka wasichana na mnalazimisha.
Concerning that, I don't know, maybe they are right, maybe they are not. In the end of the day, everyone has their own reality na kila mtu anaona vitu zake from their perspective. But then I will still repeat that we shouldn't really generalize everyone because there are good people out there. There are people with good hearts. People are going through a lot of mental issues. Na while kila mtu ako na right ya kujiexpress, sometimes we speak and sometimes people get hurt. Yeah, that is all I can say. I don't want to dwell much about whatever negative is happening.
Okay, Nabal, tukimalizia malizia. Okay, maybe watu wanajiuliza Nabal, ulikuwa, let me say, ngoma yako ya kwanza ya mwisho YouTube ni ilikuwa muda gani?
Where?
Mpaka hujui.
Ah, okay, kwa channel yangu ngoma kwa channel yangu I think imekuwa quite a moment. Ilikuwa hata niamini ilikuwa mwaka gani? Niamini was it 2020? Ilikuwa last year kweli, no? 2021, si ndio? Niamini, I think Niamini was 2021.
Then sasa hii mwaka ingine inaisha kwa mapenzi. So how umefikiria nini? Have you ever Si wewe nimekuambia wewe.
Mapenzi imetokea wapi?
Si kila nikisema mapenzi unaelewa ni nini? Acha kunisumbua, nimesikia.
Sawa boss, sawa bro. Now, no, people should expect a lot of good work coming very soon.
Very soon.
Very, very soon.
Is it a single project? Is it a full project or a audio? Then tutegee video.
Kwani nini audio ni half a project?
Like okay, full project inamaanisha video, audio.
Video, let me now, kuna kitu unafaa uelewe pia. Kwa sababu wewe nafaa nikuelimisha. I'm a musician, not a filmmaker.
So my project is as full as is full as long as I complete an audio. Hizi mbwembwe zingine zote ni za marketing tu. Doing a video, that is just marketing. Ukishapika kaimati, umepika kaimati. Wewe sema tumepika half nini, quarter kaimati because haujai market.
Okay. Unatupatia audio kwanza ndo tutegee video ama unatupatia video na audio pamoja?
Funny thing, I'm working on both of them at the same time. And this is
Is it a single project or like is it umeshirikisha mtu ama ni ngoma yako peke yako?
Watu wanafaa wa expect one of the most unexpected combinations of all time very soon. Watu wanafaa wa expect a different version of me. Hiyo time imenichukua kama sifanyi ngoma imeniallow kujirecreate. I've come with a different name. I'm doing a different sound, different production, everything is different. Sawa. You've also realized hii mwaka pia nimekuwa na different associations from the ones I had last year. Recently, I'm taking photos with people who are supposed to be enemies. I'm friends with public enemy number one. Yeah, so hii mwaka imekuwa game changer kwangu. And you are going to experience all that in my music that is coming. All the music coming, enda kusema what is happening to me, or rather what was happening to me when I was recording that project. Remember? So there's a project that is coming, and I'll give you a bit of what the project is about. The project is about a guy and a woman. So, and that is all you get for now.
So you So tupigie hapo hivi, watu wapiga tu hata chorus tusikie.
Chorus yani? Chorus yani?
Chorus ya project bwana.
Nah. You guys just wait. Kaeni kitako, ngojeni, ngojeni, because anytime something is coming up.
Maoni ya mwisho to your fans tukimalizia.
My fans. My fans, I'm here again. Mimi ndio mtu wenyu nimefika tena, naitwa Nabali. I'm an artist, I don't know ya. So anyway, on a serious note, it's been a moment since I gave you something and I'm back. Now that I'm back, I don't want to disappoint anyone. Nataka kuachilia projects murwa murwa, back to back. By this saizi, I'm working with a different production. I'm still working with CF.
Okay, Before tumalize, tukisema different production, have you open your production ama kuna mtu mnashirikiana naye?
Sawa. Actually, it's the open production yangu. I'm not, I can't do that. I'm not competent enough. But I'm working with a guy called Master Beats, so IMB Productions. Yeah, he's doing a lot of magic. And I feel like we may just have found my sound. Yeah, so I hope you guys get to see him. Sawa.
Okay guys, kumbuka ni Weka Wazi Show. Leo tumekuwa na Nabala. And make sure kama hujamaliza Ule niambia watu wa subscribe bana.
Unajua nimesahau. Ngoja kwanza, hata kama tunamaliza show yako. Ngoja, ngoja, ngoja. No, mimi mwenyewe nataka kuambia. So guys, please remember to subscribe to my channel, like, alafu comment on the videos that you find there. Na fans nyingine before
Wewe ni mjinga. So guys, as you know, this is Weka Wazi Show. Kumbuka Weka Wazi Show kama like tuna msanii anakuja kwa hii show anaweka kila kitu wazi. And nimekuwa host wako presenter ADK Bless. Make sure umesubscribe kwa Blessed Media TV Show. Bye guys, next time.